Is my brother-in-law. Huwa ninaishi naye hapa kwangu, ananichungia, anifanyia kazi ya shamba, anifanyia kazi ya kuchunga mifugo. Then on 29th tulikuwa naye hapo kwa shamba, tukafanya kazi mpaka noon shambani, alafu afternoon akafungulia mifugo akapeleka shambani, akaenda kulisha, akarudisha mifugo kitu 6, alafu akakamua ng'ombe kawaida. Alafu alipokamua ng'ombe akaenda, akatoka tu akaenda kujivinjari. I came late the same night until yesterday morning nilipoamka nikakuta ng'ombe ni unattended at 7. Nikaingia nyumba yake mahali huwa analala, nikakuta nyumba imefungwa. I tried to call, nikampigia simu namba yake, simu ikawa haingii. Then kwa sababu overnight kulikuwa kumenyesha sana na kwangu kuna drift mahali kuna maji inapitia mto, nikateremka mtoni nienda nikacheck whether there was water, kama maji ilipita. Nikakuta mto imejaa maji. Then nika make frantic efforts kumtafuta, nikapiga simu, nikatembea, nikaulizia ng'ambo ile kama ameonekana the previous day. Nikaconfirm alikuwa ametembelea sehemu ya Kilweo kidogo hapo, na akawa ameondoka huko saa 3 the previous, that is on 29th. So nikawa unsure what could have happened. Nikaripoti kwa administration na nikaendelea na search efforts yesterday the whole day until evening, nikawa sijapata matunda. Then today in the morning ndio nikaamuka nikaenda police, nikamake official report of the missing person. Police wakaniadvise niendelee na search. Nikarudi nikamobilize villagers tusaidiane. Tukateremka na mto down the stream, close to like 700 meters ndio tumediscover the body of my relative ikiwa ina float kwa maji.
Huu mto unaitwa Mto Sakini na ni mto ambao tunaweza kuita mto wa mauti, hasa wakati wa mvua, kwa sababu kufika sasa tangu niwe kwa ofisi umechukua maisha ya watu kadri ya watano, huyu akiwa sasa ndio watano, mbeleni walikuwa wanne. Kwa hivyo ni mto uko na maji mengi na ni mto ambao sio wa kuchezea, hasa wakati wa mvua, iwe mvua ya vuli ama mvua ya masika, kwa sababu umetoa maji mbali sehemu za Mombasa Road, na hata hii sehemu ya Mikuyu isiponyesha, huko Kaviti Plains ikinyesha, kuna uwezekano ya maji iwe mengi na ilete maafa kama haya ambayo tumeyapata. Ningependa kutoa tahadhari na kuwaonya wananchi kwa unyenyekevu, hasa huu wakati wa mvua nyingi ama wakati wa mvua, wasijaribu kucheza na huu mto, na wangoje kama kuna maji wangoje yaishe, ama mtu airishe safari yake kuliko kuhatarisha maisha kwa kuvuka huu mto, maana ni mto hatari.